Msinune oye! Naanza kwanza kwa kutoa shukrani za pekee kwa kupata fursa hii na heshima kubwa ya kuja hapa kwa ajili ya kuja kupokea majengo, nyumba za walimu ambazo zimejengwa kwa ushirikiano wa Flaviana Matata Foundation na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Nyumba hizo mbili zishakamilika, nne ndio zimekamilika sasa, nyingine mbili zitakamilika baadaye. Kwa hiyo makabidhiano ni nyumba sita, zile mbili ambazo zimeshaanza na hizi nyingine nne ambazo zimekamilika ambazo zitaanza sasa kutumika. Flaviana, tunakushukuru sana. Wewe kwa namna ya pekee utakuwa umekuwa chachu kwa ajili ya ujenzi huu. Mamlaka ya Elimu itajenga tu, lakini unapokuja mtu kama wewe na kutafuta fedha na kuwa mdau kwenye Mamlaka ya Elimu kuziingiza mle kwa ajili ya ujenzi, na wewe umechagua kujenga Msinune, ukuchagua kujenga kijijini kwenu, unatia chachu kwa sababu mamlaka na yenyewe inafuata na kutekeleza. Kwa kweli kweli kabisa, najivunia sana kazi yako, asante sana. Ndiyo. Sasa kwa upande wa mamlaka yetu ya elimu, kwanza nawapongeza kwa kazi, nimesikia mnavyozungumzwa vizuri kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa hiyo nakupongeza sana Bahati kwa uongozi mzuri, hongera sana wewe na mwenyekiti wa bodi Profesa Maurice Mbago, nampelekee shukrani zangu. Na tumezungumza hapa vigezo vya kutoa rasilimali na fursa katika, wanasema elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ukitoa elimu kwa mtoto unamfungulia maisha mazuri, na serikali kazi yake ni ufunguo, kila mtoto afunguliwe. Asifunguliwe mtoto wa Mkenda zaidi kuliko mtoto wa Bahati, asifunguliwe mtoto sijui wa Sinune zaidi kuliko mtoto aliyoko Nkasi. Kazi kubwa sana ambayo lazima tuifanye kwenye elimu, na hii tutaifanya, sio kwamba kila siku itakuwa rahisi, ni kuhakikisha kwamba tunagawa fursa na rasilimali kwa haki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2020/21 miradi iliyofadhiliwa na Mfuko wa Elimu katika wilaya ya Bagamoyo ilikuwa yenye thamani ya shilingi milioni 175, ambapo halmashauri ya wilaya ya Chalinze ilifadhiliwa miradi yenye thamani ya shilingi milioni 115 na halmashauri ya Bagamoyo yenyewe ilifadhiliwa shilingi milioni 60. Katika mwaka wa fedha 2021/22 halmashauri ya wilaya ya Chalinze ilipata ufadhili wa ujenzi wa nyumba za walimu sita zenye thamani ya shilingi milioni 150 ambazo ndio hizi leo zinaweza kuzinduliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/23 TEA inafadhili miradi mbalimbali katika wilaya ya Bagamoyo yenye thamani ya shilingi milioni 422.6, na kati ya fedha hizo halmashauri ya wilaya ya Chalinze inanufaika na miradi yenye thamani ya shilingi milioni 111.3.
Lakini kwa kweli nimefurahi sana, na binafsi kabla sijaenda kwa dada Flaviana, nitumie nafasi hii mbele ya Mheshimiwa Waziri kukushukuru sana. Sisi ndani ya Chalinze kwa kweli hatuna ya kusema zaidi ya kukushukuru. Sijui kama unajua, lakini mengine umeyasema hapa, ila lile jambo lilofanyika pale katika shule ya Kikaro Miono ni jambo kubwa sana. Sisi tunachokuombeni kitu kimoja, kwa sababu lile bweni tulivyoonyeshwa, lile bwalo tulivyoonyeshwa ile ramani, na ilipofika sasa hivi naamini iko stage inatakiwa ikamilike. Sasa pale mamangu ukiweka kidogo tu hivi na profesa akafurahi zaidi, basi mambo yanakuwa mazuri zaidi ndani ya Chalinze. Lakini kwa kweli tunakushukuru sana, maana sisi kwetu tunafundishwa usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa utakachopewa. Lakini kwa kweli tunafurahi sana. Lakini kuna shule moja inaitwa Matipwili, shule sekondari. Kule tumejenga nyumba nne za walimu. Nyumba zile nne za walimu, Mheshimiwa Waziri, fedha yote imetolewa TEA. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, na nataka nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri kilichofanyika pale. Ndio maana nasema neno langu la kushukuru leo ni kubwa, linaweza likawa dogo, lakini kutoka makao makuu ya kata mpaka kwenda kufika kwenye hiyo shule inayosemwa Unakatiza msitu mmoja unaitwa Zalaninge. Ule msitu uvuke mbuga ya Sadani, ndio unakwenda kukutana na hiyo shule ambayo inapitiwa pembeni yake na hii reli inayokwenda Tanga. Kwa kweli maisha ya walimu wetu pale ni magumu sana. Kitendo cha TEA kuamua kwenda kujenga madarasa na kujenga nyumba za walimu ni kitendo kikubwa sana, na binafsi yangu kwa niaba ya wanachalinze, kwa niaba ya wana Matipwili, lakini kwa community nzima ya shule ile, kwa kweli ni kushukuru sana mamangu kwa msaada mkubwa ambao umetupa.